Nawakaribisha tu katika jina la Yesu. Bwana ni mwema. Simu nipungie tu mkono mahali mliko. Amen. Haleluya. Bwana amekuwa mwaminifu wiki nzima, kwamba umeshinda, umefika hapa, imekuchukua tu yeye. Haleluya. Twende tu kwa neno letu, Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka 5. First Timothy chapter 3 and Second Timothy chapter 3 verse 1 to 5. Inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwekwa nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao. Amen. Hao nao jiepushe nao. Nazungumzia jinsi ya kujua dini ya uongo, jinsi ya kutambua cult. Haleluya. Siku hizi za hivi karibuni kumezungumziwa sana mambo ya cult au dini ya uongo, na nataka leo tujifunze jinsi ya kujua dini ya uongo. Utaitambuaje? Haleluya. Kwanza, dini ya uongo au cult ni kikundi cha Wakristo wanaofuatilia mafundisho fulani au wanaofundishwa mafundisho fulani na kiongozi wao ambayo si ukweli wa Biblia. Haleluya. Ingawa wanajiita Wakristo, lakini mafundisho yao hailingani na ukweli wa Biblia. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba kuna kuja siku za hatari. Tusome tena First Timothy chapter 4 verse 1 to 2. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Haleluya. Imesema nini? Nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa hivyo nyakati unazopitia tayari zilikuwa zimeonekana kitambo. Hakuna kitu kinachoendelea ambacho Biblia haijawahi kuzungumzia. Kila kitu tunachopitia kilikuweko na kiko na kitakuweko. Haleluya. Na huwezi kumdhibiti shetani. Amen. Kwa sababu mambo yanayotendeka ni ya kishetani, na kuna siku ambayo unaweza kumdhibiti shetani. Hata yanayotendeka sahi, siku za Eliya yalitendeka. Nabii wa Mungu alikuwa mmoja, nabii wa Baal 450. Na katika nyakati zote, karne zote, watumishi wa Mungu ni wachache, lakini watumishi wa shetani ana wanaofanana na wa Mungu siku zote ni wengi. Na kuna siku au wakati, hata wakati wa kifalme, ambao mtu angeweza kudhibiti shetani.
Amen. Kwa hivyo ikisemekana kwamba lazima kanisa lidhibitiwe, la shetani halitadhibitiwa. Huenda watakaodhibitiwa ni wa Mungu wa kweli. Haleluya. Kwa hivyo kama wana wa Mungu tutajuaje kwamba kanisa tulio ndani au kanisa tunazoenda si za Mungu, ni za kishetani? Yaani kanisa ya uongo ni cult. Haleluya. Jambo la kwanza, zinalazimisha watu kunyenyekea. Yaani kiongozi analazimisha watu kunyenyekea mbele yake. Haleluya. Na watu wana imani ambayo si ya kuuliza maswali juu ya kiongozi. Hata kiongozi akifanya makosa hawezi kumwambia unafanya nini hiki. Jaribu uone. Haleluya. Yaani nyinyi ni kusema siku zote yes Lord, ndio, ndio Baba. Haleluya. Na huwezi kumuuliza maswali. Hata akifanya nini huwezi kuuliza. Ni wewe unyenyekee au upate hasira yake. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Jambo la pili ambalo itafanya ujue kwamba kanisa hii au kundi hili ni la uongo, wazungu wanasema exclusivity. Yaani wanafundisha kwamba kanisa letu ndio la kweli peke yake. Amen. Mengine yote si ya kweli. Yetu hii ndio ya ukweli. Yetu hii ndio inapeleka watu mbinguni. Bwana asifiwe sana. Yaani yao ndio ya kweli peke yake. Unapoanza kusikia mchungaji anasema hii kanisa yetu ni ya kweli peke yake, hata zingine zifungwe zote, basi uanze kujua kwamba hiyo kanisa ni ya uongo. Na ukiwa hapo, anza mapema kutoroka, kwa sababu mahali unapelekwa siko. Haleluya. Kanisa ni ya Kristo, na mahali popote wanapohubiri kulingana na Biblia, hiyo ni kanisa ya kweli. Haleluya. Wanaheshimu Roho Mtakatifu, wanaohubiri ubatizo wa kweli, wanaohubiri dhambi, kukataa dhambi, wanaohubiri kuishi maisha matakatifu. Kanisa lote linalohubiri kuishi maisha matakatifu, kukataa dhambi, ni la kweli. Bwana asifiwe sana. Lakini ukianza kusikia hii yetu peke yake ni ya kweli, basi kuna shida. Hata wakati mwingine wanafundisha vijana wao wasiolewe au kuoa kwa makanisa mengine. Yaani wakienda kwa makanisa mengine watachafuliwa. Haleluya. Ukianza kuona mambo kama hayo, shida imeingia. Haleluya. Wanazuia watu wao au washirika wao wasichangamane na washirika wa makanisa mengine. Hata ukiitwa semina au kuwe na mikutano, utasikia mchungaji akisema tafadhali msiende huko. Kwa nini wasiende huko? Kwani sisi tuna mbingu yetu na wao wana mbingu ingine. Haleluya.
Amen.
Mahali popote wanapomhubiri Kristo katika roho na kweli, hapo ni pepo. Wanafunzi wakamjia Yesu wakasema, tumepata mtu akikemea pepo katika jina lako, tukamzuia. Yesu akawaambia, msimzuie, asiye kinyume nasi ni wetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yule ambaye si kinyume nasi ni wetu. Yaani wao walikuwa wanataka kujiingiza roho ya dini ya uongo.
Kwamba kwa sababu hafuatani na wao, si mmoja wa wanafunzi, na wanampata anakemea pepo katika jina la Yesu, wewe si wetu. Hizo ndio ishara za dini ya uongo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anayetenda kazi ya Kristo kwa kweli na haki ni mmoja wetu. Amen.
Amen.
Wakiwa na mikutano twende, wakiwa na crusade twende, semina zikiweko twende, hao ni wetu. Haleluya.
Amen.
Na tutaenda mbingu moja. Huko tunakoenda hakuna kanisa lolote, bali mwana kondoo ndio kanisa la huko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku zote makanisa ya uongo huanza kwa kweli, lakini pole pole yanaenda kando. Ndiposa Timotheo wa kwanza sura ile ya 4 imesema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Watajitenga na imani, inamaanisha walikuwa wanaamini. Haleluya. Walikuwa wanafuata hii imani moja, lakini wanajitenga nayo. Yaani walianza vema, lakini wanaanza kuacha ule wema. Bwana asifiwe sana. Na wanaanza kutenda yao, wanajitenga na imani. Makanisa mengi ya uongo yalianza kweli, walianza sawa, lakini mahali fulani kulifika wakajitenga na imani na wakaanza kufuata mafundisho ya kishetani na roho zidanganyazo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hata hapa lazima muwe macho, muangalie mambo ikibadilika, mnajua hapa mambo inabadilika. Na wote wanaonisikiza, haleluya, mchungaji, askofu anaweza kuanza vizuri sana, lakini inafika mahali anaiacha imani, anaanza kufuata mafundisho ya kishetani na roho zidanganyazo. Haleluya. Ulimwengu umejaa udanganyifu. Ulimwengu umejaa watu kuondolewa katika njia kwa sababu ya tamaa ya mali. Imefikisha watumishi wa Mungu mbali. Haleluya. Walioanza vizuri, wengine wameingia devil worship, lakini kwa sababu mlikuwa mnamjua ni mtumishi wa Mungu wa kweli, hata anapobadilika huwezi kujua. Yaani hauna ufahamu, lazima uwe na ufahamu. Mtu akibadilika ujue amebadilika. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mambo yote huanza sawa, lakini kidogo kidogo wanaanza kutoka kwa imani. Haleluya. Ukianza kuona kanisa linaanza kuweka imani yao katika vitu, lakini si Kristo, shida imeingia. Yaani vitu kama maji, mafuta, haleluya, chumvi, vitambaa, shida imeanza kuingia. Na ukiwa uko mahali kama hapo, jitayarishe kuokoa maisha yako, kwa sababu anayestahili kuonekana na kuinuliwa ni Kristo, si maji, si mafuta. Haleluya. Sisemi kwamba maji ni mabaya au mafuta ni mabaya, hata sisi tuko nayo. Haleluya. Lakini ukiona natumia mafuta, ni Roho wa Mungu ameniongoza kuyatumia. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine Roho anaweza kuongoza kuombea maji mtu ayatumie, lakini haitakuwa kila siku ni maji. Sasa ndio ibada. Haleluya. Haitakuwa kila maombi lazima tumie mafuta. Shida itakuwa imeingia. Yesu hakutumia njia moja kufanya miujiza. Leo Anawekea mwingine mikono, anaambia imani yako imekuponya. Mwingine kesho anampaka tope, anamwambia uende uoge Siloamu upate kuona. Haleluya. Kesho kutwa anakuambia tunyoshe mkono wako umepona, na kweli unanyosha umepona. Lakini wanadamu sisi, baada ya Yesu kupaka mtu matope, akaenda kaosha, akaona. Sasa ingekuwa kila siku watu wanapakwa matope waende waoge Siloamu. Bwana asifiwe sana. Sasa inageuka inakuwa dini ya uongo. Bwana asifiwe sana. Kitu kikifanywa mara moja kilete matokeo, haitakuwa kwamba kila siku. Amen. Kwa hivyo unapoona kanisa wanaweka imani yao katika vitu, lakini si Kristo, ni dini ya uongo. Haleluya. Number 3, watu wa dini ya uongo huwadhibiti watu, they control people. Bwana asifiwe sana. Wanakudhibiti, wana control fedha zako, finances zako. Haleluya. Wana control nyakati au wakati wako, your time. Yani unalazimishwa kufanya mambo fulani, unalazimishwa kutoa. Amen. Lazima utoe kama wewe ni mshirika wetu. Haleluya. Lazima utoe fungu la 10, lazima utoe sadaka, lazima ufanye hivi na vile. Ukianza kuona hivyo, shida imeanza kuingia. Bwana asifiwe sana. Kutoa si kubaya, hata hapa tunatoa. Ni vizuri sana umtolee Bwana zaka yako au fungu la 10, umtolee Bwana sadaka, lakini si lazima. Bwana asifiwe sana. Unatoa kwa hiari. Yangu ni kufundisha uzuri wa kumtolea Mungu, lakini yangu si kulazimisha kutoa. Bwana asifiwe sana. Nitakwambia mema yake, nitakwambia ubaya wa kutomtolea Mungu zaka, ubaya wa kutomtolea Mungu sadaka, lakini sitawahi kukulazimisha kutoa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ukitoa faida ni yako, usipotoa hasara ni yako. Haleluya. Kwa nini nikulazimishe kitu ambayo faida ni yako na hasara ni yako? Amen. Lakini ukiona unaanza kulazimishwa, basi shida imeingia. Haleluya. Kuna wengi hapa wanamtolea Bwana zaka zao, na kuna wengi hapa hawamtolei Bwana zaka zao. Haleluya. Lakini je, umeshawahi kuona nikimkaribia mtu yote nikimwambia kwa nini hutoi Bwana zaka au fungu la 10? Never, na sitawahi kufanya. Haleluya. Kwa sababu hiyo sio yangu, hiyo ni yako na Mungu wako. Amen. Usipofanya ni juu yako, ukifanya faida ni yako. Haleluya. Lakini watu wa dini ya uongo wanadhibiti fedha zako, watakwambia hata uende uuze shamba ulete pesa. Bwana asifiwe sana. Lazima mtolee Mungu. Na tena wakati mwingine ni kiwango kikubwa hata kuliko kile unachoweza kupata. Amen. Nafikiria mmesikia watu wakiuza ploti zao, wakiuza nyumba zao, wakimpelekea mtu wa Mungu pesa. Amen. Watu wa dini ya uongo, they control people. Na kweli utafanya, upende usipende. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo unapoanza kuona hayo, anza kujua kwamba mambo imeanza kuharibika. Wana control time yako. Wanaweza kuambia uwe kanisani Kuanzia asubuhi mpaka jioni. Jamani, kazi utafanya saa ngapi? Amen.
Amen.
Lazima uwe kwa maombi, lazima tufunge na uwe kanisani. Jamani, tufanya kazi. Amen. Kuna masaa ya kanisani na kuna masaa ya kazini. Ya kazini ikifika, enda kazi, kwa sababu Biblia imesema asiyefanya kazi asile. Haleluya. Haya mambo yalifanywa na kanisa la kwanza yakaleta shida. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wakaanza kuuza vitu vyao, mashamba yao, nyumba zao, wakileta fedha miguuni pa mitume, na wakakujikusanya mahali pamoja wakisema Kristo anarudi. Kwa hivyo tule, tunye, tuombe tukingojea Yesu arudi. Na yeye hakuwa ameambia hivyo, aliwaambia ngojeni hadi mpokee Roho Mtakatifu, na mkishampokea mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Yudea, Samaria mpaka ulimwengu wote. Amewaambia vizuri wakisikia. Wao wanaanza kufanya yao, wamepokea Roho Mtakatifu baada ya kuanza kutangaza Injili, baada ya kuanza kwenda Yudea, Samaria na ulimwengu wote, wao wakajikusanya Yerusalemu, wakakaa mahali pamoja. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wao wakakaa Yerusalemu, wakaanza kuuza vitu, wakileta pesa wale. Mwishowe ikaleta shida. Kanisa la Yerusalemu likawa maskini. Wakaanza kutegemea makanisa mengine yachange. Wathesalonike wachange chakula, Wafilipi wachange wawaletee wao, kwa sababu maskini umeingia. Waliuza mashamba, waliuza nyumba, walikula wakamaliza. Haleluya. Ndiposa Paulo alipoanza kuhubiri akawaambia lazima mfanye kazi, na asiyefanya kazi asile. Ilibidi Mungu mwenyewe awatawanye. Haleluya. Ainue Paulo wakati wanainua anaitwa Sauli, aanze kutesa kanisa, akiwa wengine ndio wakatawanyika, wakaanza kufanya kile ambacho Mungu aliwaambia wafanye. Tusikae kuanzia asubuhi kanisani hadi tunaomba. Haleluya. Kuna masaa ya maombi, kuna masaa ya ushirika, na sana sana ni baada ya kazi. Haleluya.
Amen.
Lakini kanisa za uongo watakwambia uza vyote, uza nyumba, uza mashamba, leta pesa, alafu tukae hapa tuombe na twende mbinguni. Mbinguni hatuendi hivi karibuni. Haleluya. Hakuna mtu ambaye anajua siku na wala saa ya kwenda mbinguni. Kwa hivyo bado tuko hapa na bado tutaishi na tufanye kazi. Wacha Bwana wabariki, Bwana wainue. Ukitaka kumtolea Mungu, Bwana atakubariki, mtolee. Kama hutaki kumtolea, kaa nazo, Bwana akubariki pia. Amen.
Amen.
Lazima tufanye kazi. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Jambo la nne, makanisa haya huwa inawatenga watu wao. Isolation, inawatenga washirika wao, inawaambia msijichanganye na watu na makanisa mengine, kwa sababu itawachafua. Haleluya. Sisi ndio watakatifu sana, mkijichanganya na wengine watawachafua. Haleluya. Kwa hivyo wanawatenga watu wao.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wanasema watawafundisha mafundisho mabaya. Yaani haya yao ndio ya kweli. Yale ambayo pengine utafundisha kwingine ikufungua akili, hiyo sasa ndio mafundisho mabaya. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo la tano, wanaamini katika special knowledge, yani maarifa special. Utasikia kiongozi akisema hii ni ufunuo kutoka kwa Mungu. Yaani Bwana alinena na mimi, nilisikia clearly kutoka kwa Mungu. Hata mwingine anaweza kuambia nilikuwa kwa mkutano na Mungu. Bwana asifiwe sana. Yaani wakati mwingine huwa anaenda mbinguni anafanya mkutano na Mungu, na hapo ndio shida huwa inaanzia. Wakianza kusema nilisikia sauti ya Mungu, Bwana alinena na mimi. Haleluya. Na haya mambo sana sana imekuja siku za mwisho. Wale wazazi wetu wa kiroho walio tuombea wokovu, waliotulea, uongo kama huu haukuweko. Wengine walikuwa manabii, lakini hautasikia mambo nimenenewa, nimesikia sauti, nimefanya nini. Haleluya. Ilikuwa haiko, lakini wanasikia sana Mungu ananena nao. Haleluya. Sasa wewe mchungaji wako akwambia Mungu amenena na mimi, nimesikia sauti, utamuuliza maswali, wewe ni nani kukataa kile ambacho Mungu amesema? Haleluya. Wewe ni nani kuquestion sauti ya Mungu? Sasa hapa amekumaliza. Hata ukiona vinaenda vibaya hautawahi kumuuliza, kwa sababu amekwambia nilisikia sauti ya Mungu, malaika alinena na mimi. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa mahali kanisa fulani, dada mmoja ambaye alikuwa nabii pale na alikuwa anaaminiwa sana, akasema Mungu amenena na mimi kwamba mnunue chungu muweke madhabahuni. Haleluya. Tukamuuliza cha nini? Atalia na prayer item au ombi fulani, ataandika aweke kwa chungu kile madhabahuni. Uzuri mchungaji alikataa. Amen. Si jamani, kanisa ilikuwa inaisha. Huyo ni Mungu kweli? Yaani kitu kingine kimekosekana cha kuweka prayer request chungu, na nasema Mungu ndiye amenena naye. Ndiposa Paulo anamwambia Timotheo, jichunge sana. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya shetani. Hizo ni roho zidanganyazo. Hata shetani ananena na atanena sauti ufikirie ni Mungu. Nawe kama hauko macho utaisikiza na utafanya vile ambavyo anasema, na mwishowe vikiumana hatakuwa hapo, atatoroka. Sasa mchungaji uingie kwa shida. Haleluya. Kama mchungaji angesikiza hizo roho zidanganyazo, anunue chungu aweke madhabahuni, kanisa hiyo ingekuwa imeisha. Hata mimi mwenyewe nikiingia hapo nione chungu madhabahuni, hapo sirudi. Haleluya.
Na hivyo ndivyo makanisa ya kweli huwa inageuzwa inakuwa ya uongo. Unapoanza kusikiza chochote kwamba Bwana amesema, Roho amesema, malaika amenena, umeisha. Ndiposa Paulo, Yohana akasema, Yohana akasema ya kwamba msiamini kila roho, zichunguzeni. Zingine ni roho za uongo, roho zidanganyazo na hujipenyeza zikaingia kanisani. Haleluya.
Amen.
Kwa watu kama hao au dini za uongo, wokovu ni wa matendo. Bwana asifiwe sana. Kwamba kuna vitu usipovifanya huwezi kwenda mbinguni. Usipovaa mavazi fulani huwezi kwenda mbinguni. Usipofunga kilemba fulani huwezi kwenda mbinguni. Ukifanya hivyo, usipofanya hivi huwezi kwenda mbinguni. Yaani wokovu ni wa matendo. Ninachojua, ninachosoma katika Biblia, wokovu ni kwa neema. Bwana asifiwe sana. Na imani. Ingawa kuna vitu hustahili kuvifanya vinamkasirisha Roho Mtakatifu. Haleluya. Ndiposa Wathesalonike wa kwanza 5 kuanzia 17 ikishuka chini, kuna mstari unasema kwamba msimhuzunishe Roho na msitweze unabii. Haleluya. Msimhuzunishe Roho. Kuna mambo unaweza kufanya yakamhuzunisha Roho, na aliye na roho ya Mungu anajua hili ni sawa, hili si sawa, si lazima ambiwe. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama mtu wa Mungu, inataka uwe katikati ya barabara, in the center of the sana au upande huu sana. Don't be extreme. Hallelujah. Kuna ile ambayo tunaita extremism, yani itikadi kali. Hata waliookoka wana itikadi kali, extremism. Hata dini zingine pia zina extremism. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yani umeenda kuliko vile ambao unastahili kwenda. Haleluya.
Amen.
Tulikuwa na dada mmoja ambaye kila kitu hamwezi kufanya kitu chochote mpaka muulize Mungu. Amen. Hapo sasa mmekuwa extreme, umeenda zaidi. Hata kwenda sokoni uulize Mungu. Bwana asifiwe sana. Kununua viti tuulize Mungu. Hata ploti ya kanisa kununua uliza Mungu. Haleluya. Kwani Mungu amekuwa mjomba wako? Haleluya. Amen. Kuna vitu vya kuuliza Mungu na kuna vitu visivyo vya kuuliza Mungu. Ukianza kuona kila kitu niulize Mungu, hata kile unachojua, basi una pepo. Nilikuwa naangalia televisheni kwa kipindi cha mahubiri mahali fulani, kukaja dada mwingine kukombolewa. Alikuwa na hiyo roho, alikuwa anauliza Mungu kila kitu. Hata ofisini anauliza Mungu akalie wapi raundi hii. Hata kwenda chooni aulize Mungu kama ataenda chooni au kama hataenda. Haleluya. Hata kuwa na mumewe pia aulize Mungu, niwe na mume wangu au nisiwe naye. Hiyo si ni pepo jamani? Haleluya. Akafanyiwa ukombozi, yule pepo akatoka na akawa mtu sawa. Kuna vya kuuliza Mungu na kuna vile si vya kuuliza Mungu. Amen. Na huyo dada alitusumbua sana, hata vitu ambavyo si vya kuuliza Mungu, uliza Mungu. Kumbe ana mapepo. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiende to the extremes, extreme of grace. Endelea kujichunguza kama uko sawa au hauko sawa. Endelea kuchunguza kanisa lako kama liko sawa au limebadilika. Kitu kinaweza kutendeka wakati wowote. Bwana asifiwe sana. Kuchunguza roho si makosa. Hata kuchunguza roho anayefanywa kwa mchungaji wako si makosa. Haleluya. Kwa sababu kanisa limefika pabaya, mahali pabaya. Na kwa sababu mtu mmoja ametenda hayo, sasa kanisa lote sahi Kenya ni mbaya. Haleluya. Wokovu umekuwa Kenya miaka mingi. Nasema wokovu umekuwa Kenya miaka mingi. Niliokoka nikiwa na miaka 21 mwaka 1991. Nilipata wokovu tayari huko. Haleluya. Sahi ndio imeharibika. Ni mtu mmoja akikosa, si watu wote wamekosa. Haleluya.
Amen.
Sasa huyo mmoja ameletea kanisa shida, lakini Bwana atapigania kanisa lake.
Amen.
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 Bwana atapigania kanisa lake. Kwa hivyo endelea kujichunguza, kuchunguza kanisa lako. Je, liko sawa? Linatembea katika imani au sio katika imani? Wakati wowote unapoinua kitu fulani, maarifa fulani kuliko kumuinua au kuinua imani, wewe ni dini ya uongo au you are it is a cult. Kanisa hiyo ni dini ya uongo. Inapoinua kitu chochote zaidi kuliko kumuinua Kristo, ni dini ya uongo. Amen.
Amen.
Na nitarudia tena, kama mahali uliko una uhakika ni mahali pasawa, tafadhali tulia, kwa sababu kutangatanga huku ndio kunaletea watu wengi shida. Amen.
Amen.
Utatoka kikangoni uanguke motoni. Haleluya.
Amen.
Utatoka mahali sawa uanguke mahali pabaya, kwa sababu kwa nje kanisa za uongo ndio zinaonekana za kweli sana. Amen. Kwa hivyo kama mahali ambako uko una uhakika ni mahali pema, tulia, naye Bwana atakubariki. Haleluya.
Amen.
Simpigie tu Bwana makofi.
Amen.
Najua sasa unaweza kujua kanisa ya uongo ni ipi na kanisa ya kweli ni ipi. Na kando na hayo, uko na Roho wa Mungu, mengine atakufunulia. Bwana akubariki sana.
Amen.
Simama tu kwa miguu yako.